3 mwaka 2022 majira ya saa 12 za asubuhi huko maeneo ya kitongoji cha Mwamadulu kijiji cha Bulambila kata ya Mwalukwa halmashauri ya wilaya na mkoa wa Shinyanga, Evodia Nyerere Msukuma miaka 27 mkulima na mtoto wake aitwaye Meshack Madirisha umri wa miezi 11 Msukuma, na wote ni wakazi wa kitongoji cha Mwamaduli, waliuawa kwa kukatwa na kitu chenye makali sehemu ya shingoni na mtu anaitwa Madirisha Kanyalu miaka 60 Msukuma mkazi wa kitongoji cha Mwamadulu ambaye ni mume wa marehemu, wakiwa ndani ya nyumba wanayoishi. Mtuhumiwa alitoroka baada ya tukio na kwenda kujitumbukiza kwenye kisima cha maji kilichopo karibu na nyumba yake aliyokuwa anaishi, naye akawa amefariki dunia. Chanzo cha tukio ni mgogoro wa kifamilia. Mtuhumiwa alikuwa akimtuhumu mke wake kwamba ana mahusiano na wanaume wengine. Kaimu Kamanda wa Polisi mkoa wa Shinyanga anatoa wito kwa wanandoa wapeleke malalamiko yao mapema kwenye madawati ya jinsia ambayo yako katika vituo vya polisi ili kuweza kusuluhishwa kama kuna matatizo au waende ustawi wa jamii. Jeshi la polisi halitasita kuwachukulia hatua za sheria kwa yeyote atakayediriki kufanya vitendo kama hivyo. Baada ya vifo hivyo, miili yote ya marehemu ililetwa katika hospitali ya mkoa kwa ajili ya uchunguzi wa daktari, na baada ya hapo ndugu wa marehemu walipewa ndugu zao kwa ajili ya kwenda kuwazika.